Anasema la aqulu alif lam mim harfun, wakati akieleza faida za kusoma Qur'an kwamba kila harufu moja unapata thawabu 10. Kila harufu moja unapata thawabu 10. Akasema hata ukisema tu alif lam mim basi una thawabu 30. Akasema ile alifu ni harfu na lamu ni harfu na mimu ni harfu. Kusema tu alif lam mim thawabu 30. Sasa kama ndugu yangu umesoma hapa wewe aya 30 au 20 au 10, zihisabu herufi zilizoko katika aya 10 ni herufi ngapi? Kisha upige kila harufu moja una thawabu 10. Hivi sasa malaika wako wale kiraman katibina wamekwisha andika katika daftari lako. Basi hata ukikosa bahasha itakayotolewa hapa, umepata gunia la thawabu, useme alhamdulillah. Baada ya kuwashukuru mliohudhuria, anawashukuru walioandaa jambo hili. Wameinawirisha Chang'ombe, wameinawirisha wilaya, wameunawirisha mkoa wa Dodoma kwa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni nuru. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Kwa hivyo anawapongeza sana haswa mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA wilaya Ustadhi Bashir kwa kusimamia jambo hili. Lakini wasomaji mliosoma, anawapa salamu nyingi za pongezi. Pia majaji anawasalim sana shekhe wa mkoa. Haya yote yanayoendelea hapa, yeye yuko Tanga, lakini anajua wasomaji ni wangapi waliosoma hapa, majaji ni wangapi, wanaongozwa na nani. Alinitumia message hapa akaniuliza, na Ustadhi Boki yupo? Nikaambia yupo. Analosema kwa Ustadhi Bashir mwenyekiti, jambo hili usiliache, ndivyo anavyokuambia shekhe wa mkoa. Mimi nazungumza tu kwa niaba yake, anakwambia hili jambo usiliache, hata kama utakabiliwa na vikwazo vingi, usiliache. Na yeye katika jambo hili yuko mbele yako, sio nyuma yako. Jambo hili ni jambo kubwa, lakini ndani yake kwa wale wanaoliandaa wanaweza wakasikia maneno mengi, vikwazo vingi, fitna nyingi. Lakini hata hawa majaji wetu wakati mwingine wanaweza kamba, nanyi mnatoka huko na huko mnakuja kufanya hapa nini? Kwani mnapewa nini? Mnapoteza gharama zenu, mnapoteza muda wenu. Ustadhi Boki, shekhe wa mkoa, anakuambia usiache kuja katika mashindano haya, wewe na timu yako yote. Chochote ambacho kitakukabili katika kuandaa mashindano haya, vikwazo, ugumu, uzito, ujue sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, Mwenyezi Mungu atafanya baada ya uzito kuwa wepesi. Usikate tamaa. Uislamu leo umeenea dunia nzima, ni kwa juhudi alizozifanya Nabii Muhammad. Ukiangalia wakati akianza kuueneza Uislamu kwa mtazamo na fikra, usingeweza kuamini kwamba angeweza kufanikiwa Bwana Mtume na leo dunia nzima watu kuwa ni Waislamu, na dunia nzima watu kuutangaza Uislamu, na dunia nzima watu kusoma Qur'ani na kuswali, na dunia nzima watu kumtaja Allah na kumtaja Nabii Muhammad. Kwa ugumu uliokuwepo kwa wakati ule kwa Bwana Mtume, kwa hali aliyokuwa nayo Bwana Mtume, kwa zama alizoishi Bwana Mtume, kwa vikwazo alivyowekewa Bwana Mtume, lakini hakukata tamaa, aliendelea kupambana, aliendelea kuutangaza Uislamu, na hatimaye leo ulimwengu mzima unatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo Ustadhi Bashiri, ujue jambo lolote lile unapolianza, basi chochote kile kitakachokukabili urudi kuangalia historia ya Nabii Muhammad wakati akianza kuutangaza huu Uislamu, ilikuwaje? Nabii Muhammad alikuwa hana jeshi, hana pesa, hana watu, hana jina linalojulikana, hana kundi la wadhamini linalomsapoti, hana matajiri wanaomuunga mkono, lakini alisimama imara na Mwenyezi Mungu akamsimamia mpaka akashinda serikali ya kikafiri iliyokuwa imetawala katika miji ya Makka na Madina, serikali zilizokuwa zimetawala katika bara la Arabu na nje ya bara Arabu. Mpaka leo ulimwengu mzima unamtambua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na wewe kaza kiatu, usisikie la mtu, endelea na jambo hili kila mwaka, kwa vyovyote litakavyokuwa liende, insha Allah utafanikiwa na jambo litafanikiwa kama alivyofanikiwa Nabii Muhammad. Hakusikiliza Mtume maneno ya watu, hakuogopa vikwazo vya watu, hakuogopa fitna na matusi ya watu, hakuogopa mateso ya watu, wala hakurudi nyuma. Vyote hivi vilikuwa ni kumdhoofisha Bwana Mtume aache kuutangaza Uislamu, lakini hakukubali kudhoofika, alipambana na Mwenyezi Mungu alimsaidia. Na wewe Mwenyezi Mungu atakusaidia kwa kuwa unapambana katika kuitangaza Qur'ani, unapambana kulitangaza neno la Mwenyezi Mungu, unapambana kufanya kazi ya kuisambaza Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha ushindwe. Hili jambo litaendelea mwaka hadi mwaka, litakuwa na mwaka hadi mwaka litazidi, na mwaka hadi mwaka litafana, na hatimaye litakuja kufana katika mkoa mzima wa Dodoma.
Kikubwa ni kuto kuvunjika moyo na kurudi kukaa chini. Niwashukuru wote wanaounga mkono juhudi za Ustadh Bashiri katika jambo hili, nikianza na wasomaji wenyewe, majaji wetu, wahudhuriaji wa jambo hili na wachangiaji wa pesa wanaotoa katika jambo hili. Wote Mwenyezi Mungu awabariki, kwa kuwa mnataka kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an kiendelee kunawiri na kusomwa katika ulimwengu huu, na nyinyi Mwenyezi Mungu atayanawirisha maisha yenu. Na wale wote wanaochangia na wachangie zaidi, na wale ambao bado hawajachangia mwakani wajitokeze zaidi, na wote watakaosikia klipu hii ikiruka katika nchi ya Tanzania, wapenzi wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wa Nabii Muhammad wajue kwamba mashindano haya hufanyika kila mwaka chini ya usimamizi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya, na chini ya uongozi wa mlezi wetu mkuu wetu Sheikh Mustafa Rajab Shaaban. Hivyo kwa sauti hii na wao wanakaribishwa kuchangia. Waislamu wenye pesa mpo, haya ndiyo mambo ya kuyachangia na haya ndiyo mambo ya kuyadhamini. Leo tunashuhudia mambo mengi yanadhaminiwa kwa mamilioni ya mapesa, na wanaotenda mambo hayo wanafaidika kwa kupata mamilioni ya mapesa,